Okay, mi naitwa Scandinavia Mary, tuko kaunti ya Kisumu ndani ya Obunga. Anyway, weekend si uka tu huku cause hakuna place pa kuhang out. Mabeshte pia ni less, most of mabeshte wameenda chuo. So tuna spend two day kwa nyumba. Na madem huku most si wa kufanya biashara. Most of them mi naona wakitembea, most business huku ni ya wanawake. Most of the women tunafanya biashara huku. So venye watu wako huku, umejua mtoto akigrow anaona kaa wengine wanafanya, ni kitu inafanyika. So immediately ameona watu wanafanya, ana grow pia yeye akifanya hivyo. Huku mi biashara naweza ona ni kaa hizo za chipo, biashara tu za food, ya food inaweza work. Anyway, kuanzisha biashara huku kadem ni ngumu cause most of the business wanawake ndio wamechukua. Every corner ukienda, tuseme unataka kuanza biashara ya hata chipo, utapata hii kona kuna chipo, hii kona kuna chipo. Yaani wanawake wazee ndio most wanafanya hiyo biashara. So venye mi nimejipanga na future yangu, immediately nikirudi shule kuna biashara nataka kuanzisha. So hiyo biashara ndio I think at least itafanya ni keep out of hizi bad, bad things zenye zinafanyika around. So venye madem huku wanatumia wanajiprotect ni very hard cause most of them our believe in birth control, so most of them wako tu around, yani as in wanasikia myths zenye zinafanyika about birth control. So most of them they don't use the birth controls. So mi venye nilienda MSK first sikujua naenda wapi. Immediately nilifika kwa gate, watchman alinishow place naingia. Kuingia nikaona reception, kufika kwa reception the lady there aliniongelesha vizuri sana. Then tulikuwa tunaongea na yeye as if tuko wawili, but though watu walikuwa, but alikuwa naongea ile mnaongea yani ilikuwa friendly talk. So hapo naweza sema yani venye aliniongelesha it was very good because alikuwa anakuuliza maswali anazika kwa kompa anatumia daktari, si ati mpaka uende uone daktari nini. Then akanipea card, hiyo card kunipea endi akapeleka kadi ingine kwa daktari. So daktari anakuja anakupoint, unamfuata, si ati lazima uitwe ati we kuja ama nini, kitu kaa hiyo. We mwenye nataka implant kuja hapa, kitu kaa hiyo. So mi sikuona kitu kaa hiyo. I also took some of my friends there because I was treated very well. So I would like my friends also to be treated the same. So nilipeleka some of my friends. Okay, mi ningependa kusalimia Swale, my brother, then nisalimie na Mary. Yeah.